Ama wanazolalama pia kama wengine wa Mombasa.
Naam, Lofty, tutasikiza tu kutoka kwa wakazi wa Nakuru, lakini kabla ya hapo ni kufahamishe ni kwamba najumuika nawe kutoka kituo cha kuabiri magari la Kingdom Seekers mjini Nakuru, ambapo tumeweza kutazama wanafunzi wakiwasili hapa na kufikia sasa, kulingana na wachukuzi ambao tumezungumza nao, wakati huu wameshuhudia idadi ndogo na wanakisia kwamba huenda wanafunzi watakuwa wakikuja polepole hadi siku ya Jumatatu. Hivyo basi, jinsi unavyoona hapa nyuma nina wakazi tu ambao baadhi yao ni wazazi na wataweza kutueleza maoni yao kuhusu utendakazi wa Wizara ya Elimu katika miaka hii ambayo wameweza kufanya kazi. Karibu sana katika NTV. Unaweza kutueleza kwa majina yako na utuambie maoni yako ni yapi kutokana na maongezi ya kutoka kwa Wizara ya Elimu wakieleza kwamba shule zinafungwa kwa ghafla. Kama mzazi, maoni yako ni yapi?
Kitu cha kwanza tumeathirika kama wazazi, sababu wakati wa corona terms ilifupishwa, tunatumia pesa nyingi na uchumi imeharibika. Hatuna kazi, pesa hakuna, uchumi imeharibika kabisa. Lakini huku tena uchaguzi umetuadhiri, na tunaomba serikali ingekuwa mzuri, serikali yenye iko na yenye inaenda kukua ingetusaidia kama wananchi, watuondolee hata pesa ya chakula na hizo vitu zingine, ili sisi tukaramie tu transport ya watoto kwenda shule, maana tumeathirika kabisa. Saa hizi tunashughulikia chakula na mambo ya school fees ya kwenda shuleni, na uchaguzi umetuathiri sana mahali pakubwa.
Maoni yako ni yapi kuhusu mtaala wa CBC?
CBC ni mzuri, maana watoto wana improve. Ni vile ni kitu mpya ambayo inafanya wazazi wengi hatujaizoea. That is why tunaona ni ngumu, lakini kwa masomo inasaidia watoto.
Shukran sana. Wacha nitangamane na mkazi mwingine atueleze maoni yake ni yapi kuhusu jinsi ambavyo Wizara ya Elimu imekuwa ikieleza kwa mara sio moja ya kwamba wanafunga shule kwa ghafla, na mara kama hivi karibuni, kumbuka walikuwa wametangaza kwamba shule zitafunguliwa tarehe 15 na hapo baadaye wakaweza kuisukuma na kueleza kwamba shule itafunguliwa tarehe 18. Maoni yako ni yapi kutokana na maamuzi kama haya kutoka kwa Wizara ya Elimu?
Mi pande yangu kwanza, kwa majina naitwa Bernard Onyango. Ningependa serikali yenyewe ingilie kati kwa kuwa pande ya usafiri kwanza kuna ugumu sana, pesa imeenda juu ya wanafunzi ni wengi wanapaswa warudi shule. Imekuwa ni ngumu. Ningeomba tu watu kama ni wanasiasa waangalie vile watashughulika. Kama ni baba ndio tulikupatia, lakini kubali tu matokeo baba, kubali tu, kubali. Hii mambo ya kurudia kura tena itaanza sijui oi kule mabilioni ya pesa, kubali tu baba. Alafu pande yetu mtuangalie bado wanafunzi wetu. Mimi niko na mwanafunzi anapaswa arudi Migori na uliza fare naambiwa ni 2200. Ningependa pia serikali tupe muda kidogo ya ile school fees wasituharakishe kwa wanafunzi wetu, ile tuwalipie yani kulingana na uwezo wetu, ile kwa kidogo kidogo tu.
Maoni yako kuhusu mtaala wa CBC ni upi?
CBC ningeomba unieleweshe CBC inamaanisha nini?
CBC ni hawa wanafunzi ambao wanaingia shuleni wakiwa kwa gredi ya kwanza, gredi ya pili, na pia wazazi wanahusika sana katika masomo ya watoto wao. Na ulinifahamisha kwamba uko na mtoto mdogo.
Niko na mtoto anasoma Migori. Ya ningependa pia hapo pande ya hiyo sijui CBC hiyo nini hiyo. Hiyo yenyewe kweli pande yangu sielewi. Kama mzazi sijaelewa hiyo kitu vizuri. Labda ufafanue kwa njia ya Kiswahili.
Acha tazungumza baadaye. Na Mlofti, hiyo ni maoni tu ya baadhi ya wazazi ambao wamefika hapa, jinsi ambavyo umeelezwa. Mzazi mmoja hapo anaeleza kwamba hajaweza kumpeleka mtoto wake shuleni kwa kuwa amekosa nauli ya kumfikisha katika shule ya Migori. Lakini kumbuka kwamba kaunti ya Nakuru ni mojawapo ambayo iliathirika na uchaguzi uliopita, kwani katika eneo la Rongai, eneo bunge la Rongai, wakazi hawakuweza kupiga kura hawakuweza kuchagua mwakilishi bunge wa eneo hilo kutokana na tatizo lililoshuhudiwa katika karatasi zilizochapishwa na IEBC. Hivyo baada ya kuahirishwa kwa shughuli hii ya IEBC, bado tutasubiri tu kujua hafla hiyo ya uchaguzi katika eneo bunge hilo litatendeka vipi. Ni hayo tu kutoka kwangu Lofty.
Asante sana.